Location uko wapi? Sikuoni wewe bana, wewe location gani wakati mimi nimekwambia niko hapa nimesimama, uko wapi?
Suma request niko hapa mbele ya nani ya TRA. Wewe uko wapi?
Uko wapi? Mimi naona hizo pikipiki hazina watu, bajaji haina. Wewe uko wapi?
Bwana wewe. Njoo bwana. Njoo bwana, unamaliza salio kata huko.
Hebu bana nini wewe?
Ah, unakuwa kama mtoto wa kike rafiki yangu.
Akoma wewe, tuheshimiane. Hebu nani mtoto wa kike?
Mtu akiwa kwenye kazi muheshimu bana.
Hivyo unanipokea kwanza kama nani?
Kama jamani, nimekwambia fuata, umeniambia fuata ramani, nimefuata, nimekuja mpaka hapa. Unaweza ukakaa kama dem kule. Njoo, njoo nikufuate wewe, nimekuoa.
Kamdomo. Sasa mimi nimerequest nani? Nimerequest boda boda.
Haya, tumepata hii.
Eh?
Inabidi uende, nimepata hii wiki nzima mimi nakula mzigo kwenye hii chombo.
Sasa mimi sija request nani nini baskeli.
This is Tabora my brother. Hii ndio Tabora yetu.
Sasa mbona umesajili huku boda boda?
Ninaamua au nikusajilia hapo XL. Unadhani na shinda? Mimi nacheza nao tu Kinyamwezi, sasa yaga Wanyamwezi.
Eh?
Watoto wa Kinyamwezi ndio sisi, kiuno sisi, asali sisi, utamu sisi. Si wa kiume wala wa kike.
Hebu acha jinga.
Eko cancel kwanza hapo, cancel kabisa.
Sasa ni kanseri, nani yenyewe imesoma 500. Tena ni kanseri ndugu yangu kweli.
Cancel bwana, wanatunyonya bwana, wanatuminya.
Unajua mimi ninapoenda.
Bwana ulivyokaa kigeni kigeni, najua unakwenda. Wewe ni mgeni hapa, wenyeji tunajuana. Yaani unajua kwa majina kila mtu namjua.
Ah, mimi haya naenda wapi? Naenda wapi?
Listalemi hapo.
Wewe umejuaje kana naenda restaurant?
Usije ukaisi natumia sijui uchai wa Ulambo au uchai wa wapi au wa Nzega.
Unaonekana tu, unaonekana sura yako ni kama shiriki, unatumia shiriki.
Hapana. Sio uchawi. Najua pale kuna mkutano wa mafundi. Kweli si kweli?
Kweli.
Na wewe umekuja sijui ni kama fundi, sijui ni kama mkufunzi, sijui.
Mimi nimekuja kushiriki na mafundi kwa pamoja na kampuni yetu ya Magic Builder International.
Semina kubwa pale. Najua sasa nani ajui. Mimi sasa Tabora hii kila mtu ananijua.
Wewe huyo.
Warembo wote wananijua. Nitakuwepo pale nauza asali.
Okay.
Na kampuni yangu inaitwa Mpimbwe Pharmacy, wauzaji na wasambazaji wa asali ndani na nje ya nchi. Nagawa kote. Nagawa utamu kwa kila rika.
Hebu twende kama unapajua
Kama hujanielewa, kama hujapenda chukua hao hapo.
Twende basi, mbona una maneno mengi?
Ubebwa na washamba. Maana mimi mjanja. Yaani baiskeli ina kengele.
Yaani wewe ulijuaga ujanja ni kuweka kengele kwenye baskeli
Kengele kikapu mbele kama una mizigo, rangi nimetia,
Okay.
ya Yanga hizo.
mimi utaniweza bwana. Timu zote nawapata mashabiki wote. Mpanda hapo. Panda chombo hapo ya fundi.
My Lord, I wonder.
Wewe maneno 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 500 tu cancel.
Wewe. Wewe huwezi amnaga nyingine kama hii.
Hamnaga nyingine wapi?
I wonder.
Kamata hapo.
Kamatie nini sasa?
Haya, amua mwenyewe spidi niweke ngapi?
Kuna spidi gani unatumia nguvu yako utajua mwenyewe ba.
Niambie niweke spidi namba ngapi?
Hebu utajua mwenyewe bana, twende bana.
Spidi 120 kwenye kona.
Usije ukajua mjinga wewe, twende.
Sha. Wananiita ngwea.
Ngwea wapi?
Haki ya Mungu ni mambo gani?